Yaani nilikuwa naulizwa na watu wengi kwamba tumemwona Mwabukusi sio mwanachama wa Chadema. Wengi wamenipigia sana sana, tumekuona uko pale na baadhi ya viongozi wa chama. Na mimi nitumie fursa hii kwanza nizungumze kwa niaba ya mwanasheria Mwabukusi akiongozana na wanasheria wote ambao wameamua kufanya jambo ambalo ni maslahi mapana ya taifa la watoto wetu na wajukuu zetu. Ninalani kile kitendo sana cha kukamatwa hovyo hovyo, na ukifika muda ambao nitakiwa jiandae aende mahakamani, aandae taarifa ambazo nitakiwa zikae sawa sawa, anaitwa, anatoka asubuhi mpaka jioni, yani ile kumdisturb serious hata muda wa kutengeneza hoja za msingi kwa serikali. Hili jambo la kufungana midomo, kuto kuzungumza, kama chama hatujapokea vizuri. Na ndio maana nimesema kama mwenyekiti ninahitaji wana Chadema, wasio wana Chadema, wote ambao wana uzalendo na taifa hili, tuhakikishe tarehe 25 mahakama ifunge TV pale nje, kwa sababu idadi ya watu wanaoingia ndani ni wachache, na ninategemea tarehe 25 watu, kwa sababu hii kesi ni ya umma, hii kesi ni ya umma na wanatakiwa Tanzania waje wasikilize. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanaposikiliza hivi wafunge TV hata nje, watu wakiwa barabarani hapa wataona wengine wanasimama nje. Tunataka tuhakikishe tunawalinda watu hawa. Wamelalamika hapa kuna vitisho. Kwa hiyo maeneo wanaoishi Watanzania walioko Mbeya, mahala popote wanapoishi Mwabukusi na sheria wengine, ni lazima tuwe walinzi wao. Kama kuna polisi anaenda kuwachukua usiku, wagome wasitoke, kuhakikisha wanalinda usalama wao, ili tuhakikishe tunafika kupata malengo ambayo Watanzania wote tunategemea wao. Kwa hiyo wamelibeba taifa, kwa hiyo ulinzi huu uende kwa mtu mmoja mmoja, asiwepo mtu akaona kuna viashiria vyovyote vya kumvizia aidha mahala popote atakapokuwepo. Tunaomba Watanzania wana Mbeya wapeleke ulinzi huu. Na hili nalizungumza kwa sababu tumeshaona sasa muda wote amekuwa ni mtu wa kuitwa, mara dakika chache amenyang'anywa mawasiliano, mara amefanya hivi. Haya mambo tukiyafumbia macho, yapo alifanya hivi hivi kwa Lissu. Lissu alisema jamani, nafuatiliwa, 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 tukapuuza, lakini mwisho wa siku akapigwa risasi. Leo kina Mwabukusi na sheria wengine wote mnajua nyewe wazao wa Mbeya, tunahitaji watu wote tuhakikishe tunapeleka ulinzi kwa watu hawa. Hawawezi wakafanya mambo kama tutakuwa tumeungana kuwapatia ulinzi. Kwa hili jambo mimi nalilani sana, sio jambo jema, na wenzetu wanaofanya kama wanatumwa mambo haya wayaache. Na hii nimeliona kabisa maagizo yaliyotolewa siku ile pale uwanjani, viongozi wakubwa kina Wasira nimewasikia wakiongea kwa mbwembwe, wakizungumza kana kwamba sisi wote Tanzania ni wajinga, wakati wanajua kila Mtanzania anajua kinachoendelea kwa sasa. Wanasheria wetu ambao wamepitia mambo ya mikataba wamezungumza, wanataka Watanzania wamsikilize nani? Tunamuomba mwanasheria wa serikali asimame na wabunge hawa waliosimama kupitisha haya, wafanye mikutano tusikilize, watoke kipengele kwa kipengele waseme. Kwa hiyo haya mambo wasitake kutupeleka huko tulikotoka. Tunategemea nchi imetulia, nchi haijafanya mauaji, imetulia kwa muda tunaona, lakini kwa hili ambalo nataka kulibuka sasa, ni lazima kila mmoja wetu alikemee na ashauri pale anapotaka kushauri. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, na tusingependa kuona hivyo. Watanzania wanalalamika sana. Kwa wale wenzetu ambao wako kwenye vyombo vya mamlaka, watusikilize, sisi ndio tunaishi na watu, tunazungumza kwa niaba ya watu. Watu wanalalamika, hawapendi hivi vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo naomba sana Watanzania pote walipo wawape usalama watu hao, wakisha wanawalinda, ili tusaidiane na hao polisi wema na hao watu wa usalama wema. Wapo watu wa usalama wema wanatoa taarifa za muhimu sana za usalama watu hao. Kwa hiyo ni vizuri tukaamua kwa pamoja kuhakikisha jambo hili tunalisimamia. Asante sana.